Mbunge wa jimbo la Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye amesema licha ya kubadilisha sheria kadhaa za zao la korosho, lakini bado kunaonekana kuwa kuna baadhi ya watu wanashindwa kuzitekeleza na kuendelea kudidimiza uzalishaji wa zao hilo hapa nchini. Taarifa kutoka bungeni inasomwa hapa studio na Oliver Nyeriga.
Ya hotuba ya Wizara ya Kilimo ambapo mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye amesema zao la korosho lipo mahututi, hivyo ipo haja ya kupitia kwa makini mpango mzima uliotumika kwa ajili ya ununuzi wa zao hilo.
Mwaka jana hapa tulifanya mabadiliko madogo kwenye sheria ya korosho. Matokeo ya tulichokifanya watu wote tunajua hahitaji kwenda shule. Rais akaweka nia njema. Walioenda kuitekeleza nia njema ya rais wameenda kukoroga na kuua sekta ya korosho.
Aidha, serikali imesema mahitaji ya walimu wa elimu maalum nchini ni 8882 katika shule maalum na vituo vinavyopokea wanafunzi wenye mahitaji maalum ni 706, na hadi kufikia Desemba 2018 walimu ambao wana taaluma katika ngazi mbalimbali za kielimu wapo 5556 na kuwa na upungufu wa walimu 4674.
Mahitaji ya walimu wa elimu maalum nchini ni walimu 8882 katika shule maalum na vitengo vinavyopokea wanafunzi wenye mahitaji maalum 706. Hadi kufikia Disemba 2018, walimu 5556 wenye taaluma ya elimu maalum ngazi ya astashahada, stashahada na shahada walihitimu katika vyuo mbalimbali nchini vikiwemo Chuo cha Ualimu Patandi na Chuo Kikuu Dodoma.
Bunge linatarajia kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo ambayo itafikia tamati siku ya leo.